Wameendelea kutoa uwiano na utiifu wa sheria kushiriki maandamano nchini. Wakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome, viongozi hao wameonya taharuki huenda ikaelekeza taifa pabaya. Stephen Masha na taarifa kamili.
Jaji Mkuu Martha Koome amewataka Wakenya kudumisha amani wanapotekeleza haki ya kufanya maandamano. Akizungumzia hali ya taharuki inayoendelea nchini, Koome alisisitiza umuhimu wa kulinda utawala wa kisheria na kuhakikisha kuwa maandamano yanafanyika kwa njia ya kisheria. Aidha, alihimiza idara ya usalama kukoma kutumia nguvu kupita kiasi wakati wanapokabidhi waandamanaji na kuheshimu haki za kibinadamu. Jaji Koome aidha aliwakumbusha wananchi pamoja na maafisa wa usalama kuwa kifungu cha sheria cha 37 katika katiba ya Kenya kinatoa haki ya kukusanyika, kuandamana, alimradi maandamano hayo yawe ya amani.
At a time when our country and our democratic fabric have come under strain through waves of public protests, these moments have reminded us of the delicate balance that must be maintained between constitutional rights to peaceful assembly and protests.
Akiongea Jumanne asubuhi, aliyekuwa jaji mkuu David Maraga alilaani vikali jinsi maafisa wa polisi walivyokabiliana na waandamanaji, akitaja hatua hiyo kama utawala wa kiimla. Maraga alieleza wasiwasi mkubwa kuhusu kuongezeka kwa ghasia na vifo na akatoa wito wa mshikamano wa kimaadili kutetea uhuru uliopo kwenye katiba, huku akimsuta Rais William Ruto. Maraga alitaka hatua kuchukuliwa dhidi ya idara za usalama.
A nation cannot stand when its people's backs are broken. This is not an intergenerational conflict as others wish to frame it. Neither is it an ethnic or constitutional crisis requiring a referendum or yet another handshake. This is a failure of leadership, an institutional failure, and not a constitutional deficit.
Kwa upande mwingine, tume ya uwiano na utengamano wa kitaifa NCIC imelaani vikali vifo, uharibifu wa mali na visa vya ghasia vilivyoshuhudiwa wakati wa maandamano ya taifa ya Juni tarehe 25 na yale ya Sabasaba ya tarehe 7 mwezi Julai. Taarifa ya tume hiyo ilisoma nikinukuu, katika jamii ya kidemokrasia kama Kenya, hakuna makosa hata ya kweli kiasi gani yanayopaswa kusababisha kifo au uharibifu wa mali ya wananchi ambayo wameijenga kwa taabu kubwa. Mwisho wa nukuu. Wito huu unatolewa wakati ambapo taifa linakumbwa na changamoto, hasira na hofu, viongozi wakiendelea kutoa wito wa uwajibikaji, uvumilivu na mazungumzo kama suluhu kwa taharuki iliyopo kwa sasa. Stephen Masha, Runinga KU, Nairobi.